Masecurity ni watu ambao wana faida sana kanisani. Na mchungaji, kama unanielewa au kama unanisikia, angalia vizuri sana ni kina nani unawaweka mlangoni ili kupokea watu. Unaweza ukajiuliza kwa nini ibada za siku hizi hazina watu. Angalia vizuri wale ambao unawaweka mlangoni, kwa sababu wale ndio wana nguvu ya kuvuta. Kuna wengine ambao hawana nguvu ya kuvuta. Ndiyo maana kabla haujamweka mtu yeyote mlangoni, anza kupokea watu na kuwaweka kanisani au mlangoni pa ofisi yako, popote pale, hakikisha umemfanyia kwanza deliverance kabla ya kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu usipomfanyia ufungulivu, anaweza akawa na roho ya kutawanya, na hii roho inaweza ikatawala ibada, ikatawala kanisa, ikatawala ofisi. Watu wengi wanakutana na hii changamoto na mjui, lakini Roho wa Bwana amenijalia neema na hekima ya kuja kuambia hili. Angalieni vizuri mashemasi kanisani, ma security. Kwanza unatakiwa kuwa na muda wa maombi nao, uwafungue kisawasawa. Wengine wana maroho ya kutawanya. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu akisimama yeye mlangoni, watu hawaji kanisani. Alafu kuna mwingine akisimama, watu wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wana roho ya kutawanya na kuna watu wana roho ya kukusanya. Hivyo uwe makini sana na watu unawaweka mlangoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukamweka mtu mwenye roho ya kutawanya huku ukidhani kuwa ana roho ya kukusanya, na akiwa na roho ya kutawanya watu hawatakuja, na hata wakija unakuta mtu anakuja ghafla tu anajisikia aondoke ibadani. Alafu kuna wale ambao wana roho ya kukusanya, akisimama yeye mlangoni watu wanajisikia kuja wengi na kufanya kutulia. Hata ukienda na ibada mpaka saa 12, mpaka saa 2, saa 3, saa 4, haihusu na wala haimsumbui. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana roho ya kukusanya. Mungu awabariki sana. Chukua hekima hii na itakusaidia katika huduma yako. Ninaitwa BSP GRA-US na Mungu akubariki.